Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim: uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna ila akhir al-aya. Ikhwata al-a'izza, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo tuko katika tatimma fi ayat as-sawm, tuko katika tatimma fi ahkami as-siyam. Tumeanza kueleza hukumu za saum kutoka mwanzo. Mwezi wa Ramadhani ni siku ayyama ma'dudatin, wenye kufunga, wenye kuruhusiwa kula kisha watalipa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafuatisha baada ya hapo ayatul qurbi wa dua, aya za kumkurubia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Baada ya kuelezana masala ya kufunga, Mwenyezi Mungu akaleta aya za kumkurubia yeye Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sasa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aleta aya hii akisema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ubiha lakum, mumebihishiwa, mumehalalishiwa, ayuha saimuna, enyi wafungaji, arrafathu ila nisaikum, kutangamana na wake zenu mumehalalishiwa. Saum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotueleza alifaradhisha kufunga Ramadhan kwa Mayahudi na Wakristo. Mayahudi wakaiwata somo ya Ramadhan, wakafunga siku moja tu katika mwaka, nao ni dahudai wao, ni ile siku ambayo kwamba aliyogharikishwa Firaun. Wakristo wakafunga Ramadhan, ikasadifu ni joto lingi sana, wakabadilisha wakapeleka siku nyingine. Na ndiyo hii Taurati na Injil, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia musiseme ni marongo wala musiseme ni ukweli yaliyomo ndani, kwa sababu kuna vitu wamefanya taghyiri wa tabdili, wamebadilisha. Yawezekana ni sawa tukasema ni urongo, ni urongo ni sawa. Kwa hivyo sisi tunasema tumeyaamini yale yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu yaliyomo ndani ya Injili, kwa sababu kuna vitu vingi wao walibadilisha, na ndio Mwenyezi Mungu akasema ghairil maghlubi alaihim waladhdallin, wale wenye kukasirikiwa na wenye kupotea, au Mayahudi na Wakristo, kwa sababu mmoja ni hili, walibadilisha zile ibada nyakati wakaziweka nyakati nyingine, nyingine wakatupa kabisa, ikawa hakuna tena somo ya Ramadhani. Kwa hivyo walipokuwa joto lingi wakabadilisha, Wakristo wakapeleka wakati mwingine, na wakasema tutazidisha siku 10 kwa vile tumebadilisha kafara yake, zikawa siku na 40. Kisha baadaye mmoja katika wafalme wao akawa mgonjwa, akaongeza na 7, zikawa 47. Kisha baadaye kaja mfalme mwingine akasema ni hizi 47 tukamilishe 50. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanan arbaba. Hao Wakristo waliwatukua wale wanazuoni wao na wale wenye kufanya ibada wao wakafanya ni waungu, huhalalisha huharamisha. Hawa Kristo Mungu asema ni shahri Ramadhan, lakini wakaupoteza ikawa mambo enda sampuli. Ndio Mwenyezi Mungu akawa hututahadharisha Sisi tusiwe ni kama wao, tusiwate Qur'an Ramadhani kufungua mwezi wake, na tusibadilishe badilishe mambo yakafanywa kama namna wanavyofanya hawa. Wakawa wale wanazuoni wao na wenye kufanya ibada basi walalisha waharamisha. Kama leo ndio utaona mapadri mara ufutia watu madhambi, mara ufanyaje, ambapo kwamba anayefuta madhambi na kuandika ni Alwahidu Alfardu Samad, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ndio saum namna ilivyokuja ikapotezwa na Mayahudi na Manasara wakaitupa. Sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tukaishika kwa uzuri, na yatakikana tuzidi kuishika kwa njia mzuri. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Hizi ni lugha za adab. Mwenyezi Mungu atufundisha, yeye mwenyewe atumia lugha ya adabu Mwenyezi Mungu, na hapo tutafundishwa sisi tutumia lugha za adabu wakati tukizungumza. Ndio tunaambia arrafathu ila nisaikum. Arrafathu ni kule kutangamana jinsia kwa mwili, aljimaa, mume na mke. Lakini Mungu hakusema uhilla lakum lailata siyami aljimaa, ametumia arrafath. Kwa hivyo na sisi katika kuzungumza kwetu tuwe na uslubi kama huu. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Vazi ni kitu cha kumsitiri mtu, cha kumpa mtu utulivu. Mtu akiwa amevaa vazi amepata utulivu, amestirika. Na mtu akiwa hakuvaa vazi, sasa ndio wanawake ni sakanun lakum, ni utulivu kwenu nyinyi, na nyinyi ni utulivu kwao hawa wanawake. Ndio hunna libasun lakum. Kama mtu upata utulivu wakati akivaa vazi, kwa hivyo mtu hupata utulivu wakati akiwa ameoa na mwanamke ameolewa. Hii ndio Mwenyezi Mungu namna anavyotuambia, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mume. Kifika wakati wa kuoa, utulivu wake ni kuoa mume, lakini akiwa ataketi hivyo hivyo ndio kutatokea mengi sana, ima atakwenda ni kwenye liwati, ni kwenye zina, ni mengineo, ni mengine kwamba hayafai. Kwa sababu Mungu aliumba mume amuhitajia mke, na mke ni hivyo hivyo pia. Na ndio kwenye Uislamu ikaja mambo ya tashkili masala ya ndoa, ikawa kwenye hadithi za Mtume na aisaruhunna mauna, wanawake wenye baraka, na kwamba mahari yao ni mepesi, kwa sababu ni kupatikana tashil, ili lau mahari itakuwa ni mazito, watu watashindwa kuoa, itakuwa wanaume wamebaki wengi, wanawake ni wengi, na wahitajiana, kutakuwa ni zina, ni maasi mengineo. Ndio Uislamu ukaleta tashkili katika masala ya kuoa. Hatukwambia kuangalia mali. Amekuja idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu, ana dini na tabia aozwe, ni mwanamke ameshika dini aozwe, ili kupatikana utulivu, sababu kuna aghrad kathira katika kuoa, kuna malengo mengi katika kuoa, si starehe peke yake kama tutakavyoeleza. Hilo la starehe ndio kupatikana utulivu. Kuna vijana, kuna watu kuangaliana wakati wa ugonjwa, wakati wa nini, haya yote ni aghrad ambazo kwamba hupatikana wakati wa kuoa, wakati kumepatikana ndoa. Na tukaambiwa ya maashara shabab man istata minkumul ba'a falyatazawwaj, mtu aweza kuoa aoe, kiwa ni mgonjwa kwa hakuna kitu kingine. Watu wataka kuoa hawana cha kuolea, serikali za Kiislamu zisimame ziwaoze kwa sababu ya kuondosha madhara na michafuko mbalimbali ambapo kwamba katika mujtama itakuwa ni yenye kuharibika kama leo namna tunavyoshuhudia leo. Wale Wakristo huja wakajifanya walijipa mambo hawatooa, watakuwa ni watu wenye kuangalia ibada, lakini tizama uharibifu namna ulivyo kwenye makanisa, mara wameharibu vijana, mara hili, ambapo kwamba wali sio sheria ya Mwenyezi Mungu, ni kuoa ili apate utulivu. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu anambia hunna libasul lakum wa antum libasul lahun.
Nyinyi, maanake huna wao wanawake ni utulivu kwenu nyinyi, na ndio lengo la kuoa, litaskunu, ile apate utulivu, upate mwanamke mwenye dini, upate mtulie kwenye maisha, sio iwe ni michafuko na taabu na matatizo. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alima Allah, Mwenyezi Mungu atuambia, ajua Mwenyezi Mungu, annakum, kwamba nyinyi, kuntum, mlikuwa, takhtanuna anfusakum, mwazikhini nafsi zenu. Ni vipi? Ndio wanazuoni wakituambia wakati wakiangalia aya hii, takhtanuna anfusakum, kwa sababu wao walikuwa wakiitakidi kitu kisha baadaye walikuwa hawalazimiani nacho. Ni vipi? Ilikuwa mwanzo fi sadri alislam, mwanzo wa Uislamu ni mtu akilala akiamka, basi akiitakidi, basi haruhusiwi tena kufanya jambo lolote, kula wala kutangamana na mke wake. Hii ndio alimallahu annakum, kwamba nyinyi mlikuwa mkizikhini nafsi zenu, maruhusika, lakini la nyinyi kawa ndio itikadi yenu, baada ya kulala hairuhusiwi tena. Ndio kina Saidina Umar, wengineo utakuja waone namna walivyokuwa hali zao zikielezwa aya hizi. Mwingine alilala hakula magharibi, kisha baadaye akiamka imekuwa hakuna chakula tena. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Na hili liloambiwa lilikuwa limeharamishwa mwanzo katika sadri al-Islam, watu kutangamana au kula, kisha baadaye ndo likaondolewa, kwa sababu ukisoma lamma nazala somu Ramadhan, kando ya qabul nisa Ramadhana kula, ilipoteremka aya saumu ilikuwa hairuhusiwi kumkurubia mwanamke kabisa. Kisha tena ndio ikanasikhiwa aya kama hiyo, ndio Mwenyezi Mungu akatuambia alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Sasa wengine kabla haijanasihiwa hii aya walikuwa wakifanya tangamana na mke kwa kushindwa na hili na hili kama nimeeleza. Ndio Mwenyezi Mungu asema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum, Mwenyezi Mungu akaizikubali toba zenu mulipotubia, wa afa ankum, na Mwenyezi Mungu akawasamehe kabla kunasikhiwa, kabla kuondolewa hukumu hiyo, kwa sababu ilikuwa hairuhusiki. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia fal ana bashiruna, sasa tangamaneni na wanawake. Ilikuwa mambo ni mazito mwanzo, akawa jamaa hufanya. Hata Saidina Umar ni mmoja kama ili tunavyoelezwa, wakikhini nafsi zao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akatuambia, Mwenyezi Mungu akakubali toba zao na akawasamehe kwa yale waliyofanya kabla aya haijanasikhiwa. Sasa waruhusu falana bashiruhunna, hai sasa tangamaneni na wake zenu kama hii namna tulivyo. Baada alghurubi shamsi, jua limekutwa, mtu aruhusiwa kila kitu, kula, kutangamana na mke wake mpaka tena idhihiri alfajru sadiq. Mwenyezi Mungu atuambia wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tangamaneni wanaume na wake zenu na mutafute kile ambacho kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia. Nayo ni vipi? Ni vijana. Na ndiyo malengo makubwa ya kuoa, si starehe tu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum.
Ni kutafuta yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia. Na tazama uzuri wa Uislamu, kwa sababu uzuri wa Uislamu utauona namna ulivyo. Wa fi bul'i ahadikum sadaqa. Na tazama namna tunavyohimizwa. Wa fi bul'i ahadikum sadaqa, na katika mume kutangamana na mke wake hupata thawabu, ambayo ni sadaqa. Tazama uzuri wa Uislamu. Mtu ni shahwania, ni matama, ni furaha yake, ni hili ni hili, lakini bana kule madamu ni mke wake atangamana naye, aambiwa ni sadaka. Masahaba akashangaa, je, mmoja wetu ataenda kustarehe na mke wake iwe ni sadaka apata thawabu? Mtume ambaye lao angalikwenda kufanya kitendo kile kwenye njia za haramu, si angalikuwa na madhambi? Naam. Kwa hivyo na kule kutangamana na mke wake kwa kukiandikwa thawabu. Tazama uzuri wa Uislamu katika kila kitu, si kusoma Qur'ani na kuswali tu, mpaka katika starehe madamu ni halali watu waandikiwa thawabu. Haya yote huwa tukihimizwa ili ndoa zipatikane, ili kusipatikane uharibifu, watu kwa hao mume haowi, mke haolewi, uharibifu ikawa twahimizwa kwa namna kama hii. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mkitafute kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia. Na hapa huwa ndio malengo yetu makubwa, tusiweke ni matamaniwa tu, la, malengo makubwa ni wabtaghu ma kataba Allahu, mkitafute hayo yote. Kuna manufaa mengi kwenye ndoa, lakini kubwa ni hili, wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Na ndipo pale kila mara kusema rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, utupe zenye kutuliza mato, waja'alna lilmuttaqina imama. Kila mara wa hiyo wabtaghu ma kataba Allahu lakum, waiomba wewe iwe ni nini? Wewe ni qurrata a'yun. Hiyo ndio dua. Kuna dua mbalimbali, siku ya kwanza kuoa, wakati wa kutangamana, zote hizo zajenga na kuweka mujtamai vizuri, na wale vijana wakipatikana wakawa ni vijana wazuri. Leo mara nyingi hutoka ulalamishi, hawa vijana hawasikii, hawa ni hivi. La, mambo hayaendi kwa nguvu tu, la, mambo huenda kama namna tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna dua, ukimnunua mnyama, ukinunua mtumwa, kila kitu kuna dua. Kwa hivyo na kuoa tu siku ya kwanza kuna dua, wakati wa kutangamana kuna dua, kila mara rabbana hablana min azwaji. Vitu kama hizi yatakikana tuwe nazo kila mara. Hizi ndio silahul mumin, ndio hutarajiwa wale vijana wakawa ni qurrata ayun. Lakini vitu kama hizi hakuna, hakuadhiniwa, hakuna lolote kijana. Sasa ndio kijana huwa hasikii la muadhini wala mwenye kutia maji msikitini. Kwa vitu kama hizi ni zenye kukosekana, na kwenye Uislamu tumehimizwa wabtaghu ma kataba Allahu lakum, tafuteni kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia. Kisha Mwenyezi Mungu wakulu washrabu. Sasa Mwenyezi Mungu kwa mapana na marefu, kuleni na munywe, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajri, mpaka iwabainikie uzi mweupe kutokamana na uzi mweusi, ni alfajiri. Na hii maana yake nini? Mpaka idhihiri alfajiri ya ukweli. Sio ni kama ule mmoja ataka kufanya ujanja wake, yeye aliingia chumbani akafunga na milango giza, ni Ramadhani, kisha utukua uzi mwekundu na uzi mweupe na mweusi akiuangalia, hakuna vitu hivi. Tabana lakum alkhaytul abyadu min alaswadi, akiwa kwenye giza utaona vipi umefunga na milango? Huu ni mweusi? Ni kwenye anga. Na hii ndiyo ile alfajiri kuingia, ndiyo huwa kuna mwangaza. Na Mwenyezi Mungu akiwahutubu kulingana na wakati wao, hakuna saa, hakuna hili. Hatta yatabayana lakumul khaytul abyad, ibabainikie huu ni uzi ni mweupe, huu ni mweusi. Hapo kwamba sasa wanazuoni tena wakaketi wakazitukua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazisoma na aya, ndio wamejitolea kwenye ilmu al-miqat. Saa 11 tena kasoro dakika Kasorobo tena hapo ndio mwisho kula. Saa 12 dakika 22 ndio jua limekutwa, jua twaliona. Sasa tumesahilishiwa. Hizo ndizo kina hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, ndio zimetolewa hapo, ndio ziangaliwe kwa uzuri wakati wa imsak na wakati wa iftar. Yaruhusika kufanya yote hayo mpaka ifike wakati huo tena. Sasa itakuwa ni alfajiri. Na hapa wanazuoni ndio wakatuambia wastadalla al-aimma bil aya ala sihhati sawm man asbaha junuban. Huja masuala yakaulizwa, mtu ameamka ana janaba, je, vipi itakuwa saumu yake? Wanazuoni wamejibu suala hilo kwa aya hii, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad, maana ni mpaka idhihiri alfajiri. Aya, mtu ametangamana mpaka alfajiri dakika 45 ndiyo mwisho. Kizidisha hapo tena itakuwa mpaka kwenda kufunga miezi miwili tena. Ishafika hapo sasa ni wakati wa kufunga na Mungu ameruhusu mpaka hapo. Sasa ndio yamaanisha nini? Waweza kuoga tena baada alfajiri, japo kwa kuoga uzuri ni kabla. Waweza kufunga na mtu ana janaba kisha ataoga. Hapo wanazuoni ndio kina Imamu Shafi na wengineo wakatoa hukumu ya kuwa yafaa mtu kufunga na akiwa na janaba kwa aya hii ambayo kwamba hata yatabayana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr, ambapo kwamba ni kudhihiri alfajiri. Thumma atimu siyama ila al-layl, kisha baadaye mutimize saumu zenu, mujizuie mpaka usiku. Hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna kutangamana tena ila ghurubi shamsi, mpaka jua kutwa. Na hii ni muhimu watu waziangalie nyakati za imsak na iftar, wasitegemee kalenda, zina matatizo makubwa. Ni kama tulivyoeleza kwa siku hizi saa 11 kasorobo, kisha itakuja tena ipunguzike, itakuwa ni dakika 44, itakuja pumzi ikifika sampuli hiyo, kwa sababu haiketi mahali pamoja. Kama kwamba jua na mwezi hizi namna zinavyotembea zina mipangilio yake, sio kuwa mwezi siku zote hutoka wakati huo huo au jua. Taziona kuna tofauti, na ndio kapatikana tofauti ya wakati. Huku watu karibu ya ikweta hatutambui sana, kama tulivyoeleza kwa vipindi vingine. Kuna watu hufunga masaa 4, kuna watu ndio hutambua zaidi, kama tulivyoeleza kwenye vipindi vilivyopita namna ya kufunga, utafunga namna gani. Huku kwetu karibu ya ikweta hatuna tofauti kubwa, lakini tuziangalie juu ya kuwa hakuna tofauti kubwa. Tumezishuhudia kuna kalenda zina matatizo za kuandika watu kufunga mwanzo ni saa 11 dakika 9. Hizi ni wakati ushaingia wa alfajiri, itakuwa vipi? Wakati ni huu ambao tumeeleza. Na imsak, hiyo ndio somo zetu zitakuwa ni somo za sawa, kwa sababu waweza kuharibu somo nzima kwa dakika moja dakika mbili, ambapo kwamba mtu amefunga masaa yote. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu ametuambia hata yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswadi min alfajri, alfajiri imedhihiri. Aya, thumma atimu siyama ila al-layl, kisha aya fungeni kisha alfajiri mpaka usiku. Wala tubashiruhunna, wala musitangamane na wanawake. Wa antum aakifuna fil masajid. Sasa Mwenyezi Mungu hapa tueleza hukumu ya itikaf, ambapo kwamba itikaf hufanywa siku zote, lakini katika Ramadhan yatakikana zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam utamuona katika Ramadhani akifanya itikafi 10 la mwisho, na mwaka wake wa mwisho ulimwenguni akafanya makundi makumi mawili. Kwa hivyo hapa tuambia wala tubashiruhunna, msiwakurubie hawa wanawake mtana au usiku. Wa antum akifuna fil masajid, na nyinyi madumtum mutakifuna fil masajid. Kuna itikaf ambapo kama ni ibada, ukiingia msikitini kuna ya sunna, kuna ya kujilazimisha. Ni ibada, mtu ingia msikitini wakati ya nia tu itikafu unapata thawabu. Kwa hivyo ikiwa mko katika itikafu msitangamane na wanawake. Na mtaba msikitini kuna mahali hapa mpa wanaume mpa wanawake. Kwa hivyo ikiwa ni kutangamana kwa ijimai, ni kwa kwa kustarehe, kwa kugusana. Haya yamekatazwa mtu katika itikafu. Itikafu ni kuketi msikitini tu, hata kutoka hairuhusiwi mpaka kwa sharia zake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia msiwakurubie wanawake mchana au usiku, madumtum mutakifin. Tilka hududullah, hiyo ni mipango yake Mwenyezi Mungu, hizo ni awamiri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha, na hayo ni makatazo yake Mwenyezi Mungu amekataza. Hizo ni hukumu zake Mwenyezi Mungu amezitoa, ni sharia zake. Fala taqrabuha, msizikhalifu amri za Mwenyezi Mungu, msizikhalifu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna likulli malikin hima, kila mfalme ana boda yake, ana mpaka wake. Taona hapa ni mpaka wa mtu fulani, wa nchi fulani. Ukikurubia wewe au ni wanyama, mara mwanza mkaingia kwenye nini? Mkaingia kwenye ardhi ambayo kwamba si yenu. Kwa hivyo na hii mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka, mmefunga, msikurubie, msitangamane wanawake katika kwa jimai, mko katika itikafu, msikurubia na wanawake. Hizi ni utaziona Mwenyezi Mungu ameweka ni mipaka yake na makatazo yake. Kwa hivyo kila vitu ambavyo kwamba za kutukurubisha katika mambo kama haya tuziepuke. Ndio mtu amefunga mara nyingi, wa antum akifuna fil masajid. Mtu akiwa amefunga mara nyingi ajiepushe na sehemu hizi ambapo kwamba mara zikamtia kwenye matatizo. Asikae na mke wake mara nyingi kwa shahawani, mara kana kufunga miezi miwili, sifanye kadhaa, sifanye kadhaa, siketi kwenye majalisi ambayo haya yote. Kwa hivyo ndio mwenye inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi ma'a, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo ya haramu. Ule ni mpaka, ukiuvuka wewe ushaingia kwenye matatizo. Kwa hivyo na mwenye kupeleka wanyama wake karibu ya mpaka kuogopewa, mara wanyama ataingia kwenye shamba la watu, ikawa ni matatizo. Kwa hivyo kurubia mambo ya haramu, kama ni mambo ya shuba, mambo ni ya shuba, mambo ya haramu. Ukikurubia mambo ya haramu wewe mara utaingia kwenye matatizo makubwa, iwe tena ni kuingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka hududullah, hayo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hayo ni makatazo yake Mwenyezi Mungu, msifanye kadhaa, msifanye kadhaa. Hizo ni hukumu zake Mwenyezi Mungu alizoziweka. Fala tukhalifua, msizikhalifu. Kadhalika namna hiyo, yubayinu Allahu aya, Mwenyezi Mungu hufunua, huweka wazi aya zake Mwenyezi Mungu, linnasi, kwa watu, la'allahum yattaqun, ili wapate wakae mbali na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharimisha. Hizi ndizo aya za somo ambazo kwamba kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka leo tumekuwa nazo aya hizi. Kwa hivyo tumemalizika kwa kueleza masala ya itikaf, kisha baadaye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa atupa irshadati mwisho upande wa kuyatukua kuzitukua hizi hukumu zake. Kutuambia haya yote niliyoeleza ya saumu, ya itikafu, dua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa aya ndiyo akituambia hiyo ni mipaka yake Mwenyezi Mungu, msikurubie. Kisha kadhalika namna hiyo, yubayinu Allahu, Mwenyezi Mungu huzibainisha, huziweka wazi aya zake, linnasi, kwa watu, la'allahum yattaqun, ili wapate waepuke waliokatazwa. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kushikamana na mafundisho haya yake matukufu, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuepuka makatazo yake katika ibada ya saumu na ibada zote, ili tufaulu katika ulimwengu na akhira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.